Ya na ndugu mtazamaji, ya karibu Erastobe Food Product tuweze kujifunza. Karibuni sana. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, nataka niwaonyeshe au niwaelekeze faida ya dawa au mmea huu inayojulikana kama Holy Basil. Hii ndio Holy Basil ndugu mtazamaji, kama inavyoonekana inapendeza Holy Basil. Holy Basil ina faida kubwa katika mwili wa binadamu, ina faida sana. Ni jamii ya mvumbasi na inatoa harufu sana ndugu mtazamaji. Ina maua meupe Holy Basil, inatoa harufu nzuri sana kama inavyoonekana. Sasa Holy Basil bwana, ina faida nyingi. Mimi mwenyewe naipenda sana huu mmea. Kwanza kabisa, Holy Basil inasaidia sana matatizo ya mifupa. Yaani kama utaitumia kwa wewe ambao una shida ya mifupa, unauchemsha vizuri Holy Basil, basi utakaa vizuri na mifupa yako itakaa vizuri sana. Unakunywa kama chai yako, unaitengeneza vizuri kabisa, unapata glass moja asubuhi na jioni ndani ya siku 14 mpaka pale utakapokaa vizuri. Lakini pia Holy Basil pia inasaidia magonjwa ya moyo, kimaana ya pressure, mambo ya angina pectoris, misuli ya moyo kukaza, inasaidia vizuri sana unakunywa. Huu mmea watu wanaishirikisha hata katika mambo ya imani, kimaana inaondoa mikosi. Lakini Holy Basil pia inasaidia sana kisukari. Yaani kama una diabetic, bwana tafuta huu mmea Holy Basil, itakusaidia sana kuepukana na kisukari. Kimaana kwamba unapata chai yake, tena unaweza ukachanganya na rosemary, unatumia asubuhi na jioni. Yaani afya inakaa vizuri ya. Lakini Holy Basil pia ni nzuri sana kwa kusafisha kibofu cha mkojo. Iko vizuri, unachemsha vizuri alafu unatumia ndugu mtazamaji. Na ndugu mtazamaji, Holy Basil pia inasaidia sana kuondoa uric acid endapo utatumia mmea huu. Kwanza ni adimu sana huu mmea, haupatikani sana kwa kiasi kikubwa kama unavyoona kivumbasi. Yaani yenyewe ina maeneo yake, lakini ni adimu sana. Ni adimu sana. Alafu majani yake yenyewe ukiangalia ni madogo madogo, Majani yake ni madogo, sio mapana kama unavyoona kivumbasi. Lakini pia mmea huu inasaidia sana matatizo ya tumbo. Kama mtu hupati choo kikubwa vizuri, basi tumia Holy Basil utapata choo vizuri kabisa, kama upati choo kikubwa vizuri. Kwa wale wenye matatizo ya chango ya uzazi, basi wachemshe mmea huu waweze kutumia, na itawasaidia sana katika upande wa chango au maumivu chini ya tumbo. Ya Holy Basil bwana, inasaidia sana matatizo ya ngozi. Unaweza ukachemsha ukaogea vizuri kabisa, ukaogea, yaani ukachanganya na maji yako yale, ukaenda nao bafuni ukaogea, itasaidia sana matatizo ya ngozi. Inatoa harufu nzuri sana Holy Basil, wadudu wanaipendelea sana. Lakini pia ndugu mtazamaji, Holy Basil ni nzuri sana kwa kuongeza kumbukumbu sana, kwa maana ni nzuri sana kwenye neurotransmitters, ni nzuri sana kwenye mishipa ya fahamu, kwenye brain nerves, inafanya vizuri sana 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 sana. Kwa hivyo kwa wewe ambaye una shida ya kumbukumbu, basi tumia Holy Basil. Na kama huna hamu ya kula, ile appetite, basi jaribu sana kutumia Holy Basil, itakusaidia sana na utapata hamu ya kula na utakula vizuri sana ya. Lakini kama una shida ya gesi pia katika tumbo lako, una gesi na kusumbua, basi tumia Holy Basil. Holy Basil yanatumika majani yake, mizizi, inatumika hata maua yake pia. Sasa unaweza ukachukua majani yake ukachemsha, umeona? Yaani unaweza ukachukua ukakadiria kiasi ukachemsha. Baada ya kuchemsha ukapata glass moja asubuhi na jioni ndani ya siku 14 maximum ya dozi inaanzia hapo. Nafikiri kwa matatizo kama hayo utakuwa umepata matokeo mazuri sana na itakusaidia sana. Na ndugu mtazamaji, kwa wale ambao hawapati watoto, yani au mimba inatokatoka, unaona inaharibika, basi tumia Holy Basil, lakini utauchanganya pamoja na ndula, na ndula kama inavyoonekana, huyu ndio ndula. Kwa hiyo unachukua mizizi yake alafu unachanganya na Holy Basil, Basi kwa hiyo Holy Basil utachukua majani, lakini ndula utachukua mizizi. Kwa hiyo unachanganya, unachemsha kwa pamoja, unatumia glass moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14 hadi 21 ndio utapata matokeo mazuri. Holy Basil inakufanya ujisikie vizuri, ina refresh mind, inafanya ujisikie vizuri kama umechoka, yani inaongeza nguvu katika mwili wa binadamu. Holy Basil chai yake inapatikana Erastobe Food Product iliyochanganywa na rosemary fresh kabisa. Karibuni ili muweze kupata Holy Basil pamoja na rosemary tea. Yeah. Hii ni dawa moja nzuri sana. Nafikiri mpaka hapo ndugu mtazamaji umejifunza na umejua faida ambazo hutokana na Holy Basil. Naipenda sana Holy Basil, na endapo utakuwa na swali ama maoni, basi usiache kudondosha hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.